Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana tunataka tuzungumzie kuhusiana na video ambayo imesambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha Rayvanny akiwa yuko very close na Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba bwana Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya wasanii hapa Bongo ambao wametoka katika njia ambazo wametoka pia Harmonize, kwamba wote hawa walikuwa ni wasanii wa pale WCB, lakini baada ya Harmonize kujitoa, msanii mwingine ambaye amejitoa ambaye bado ana maintain kuwepo vizuri katika game ya muziki huu hapa Bongo Flava ni Rayvanny. So Rayvanny pia amefanya jambo ambalo hakuna msanii mwingine ambaye amelifanya. Ni kwamba Rayvanny yuko peace na almost wasanii wote wakubwa hapa Bongo, kama vile yuko peace na Diamond, yuko peace pia na Harmonize, kitu ambacho ni cha kipekee sana kumanage kufanya hivyo. Umeona, eh? Lakini pia vile vile hatujawahi kumuona by the way Rayvanny akiwa yuko close na Alikiba, lakini Harmonize yuko close na Alikiba, yuko close pia na Rayvanny. Diamond ndo kidogo tunaona on and off. Sometime unakuta wamepiga picha pamoja wanazungumziana, sometime wanapiga na vijembe, lakini it is what it is. So Rayvanny na Konde bwana ni watu wa karibu, wako poa, wako very peace, wanapiga story na mambo mengine yanaendelea. Na kitu ambacho amekifanya Rayvanny ni kwamba amevujisha video hapa ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anapiga naye story, wanataniana, na kuna muda hapa bwana, Rayvanny ameamua kumuita Harmonize mtoto wa mama, mama Kizimkazi, nadhani ndo alikuwa anamaanisha hivyo, hope nadhani, kutokana na kwamba tunaelewa kabisa kwamba Harmonize ametoa albamu ya kusifia kazi na ubora wa matendo na maendeleo katika nchi ya Tanzania kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ni kwamba baada ya Harmonize kutoa album ya kuonyesha sifa za Mheshimiwa Rais katika utendaji wa kazi hapa Tanzania na kuleta maendeleo, ni kwamba moja kwa moja Rayvanny ameamua kumpachika hilo jina Harmonize na kumuita mtoto wa mama. Umeona bwana? So hapa kuna video hapa nataka niuisikilize, lakini kabla hujafika huko nataka nikukumbushe tu uendelee kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe, lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. So issue ambayo ameifanya Harmonize ni kwamba, sorry, issue ambayo ameifanya Rayvanny ni kwamba alimrecord Harmonize wakiwa wanapiga story wanataniana, and then akamuita mtoto wa mama. Hebu sikiliza kwanza hapa alafu tuendelee na mambo mengine, tutaangalia the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti na comment ambazo wadau wamekuja kuziweka.
Mtoto wa mama
Hamjasema mpaka mseme.
Na mtasema. Mtoto wa mama
Hamjasema mpaka mseme.
Na mtasema.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba Rayvanny alikuwa anataniana hivyo na Harmonize. Hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka nikusomee baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano, kuna page hapa wameandika kwamba bwana Kasheshe, kwa hiyo siku hizi Harmonize anaitwa mtoto wa mama. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwa mtu hapa anasema bwana, kiukweli alianza kuwa mtoto wa Mheshimiwa Rais Magufuli, sasa hivi amekuwa mtoto wa Mama Samia. Jamaa yuko karibu sana na viongozi wote wakubwa wa nchi. Yeah, of course hii ni kweli kwamba hapo awali Harmonize alikuwa ni kipenzi cha Magufuli. Hiyo ni issue ambayo tulikuwa tunaiona kabisa kwamba Konde alikuwa na acknowledge vitu vyote ambavyo vizuri ambavyo Mheshimiwa Magufuli alikuwa akivifanya katika nchi ya Tanzania, na this time around ni kwamba katika uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia tunaona tena kwamba Mheshimiwa Rais Samia akiwa pia karibu na Harmonize. Kwa sababu hata tukio ambalo limefanyika siku ya tarehe 25 pale Mlimani City ni tukio ambalo halijawahi kutokea, yani kwamba msanii wa Bongo Flava akatoa ngoma, akatoa album alafu ikahudhuriwa na rais kama mgeni rasmi. Yani hicho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, lakini kimetokea kwa Harmonize pekee, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Konde yuko karibu na viongozi wakubwa wa hii nchi. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Aha. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na kusema kwamba kiukweli Harmonize bwana anapenda sana sifa, kwa sababu bwana huyu jamaa kwa mdogo anasema bwana kwa mdogo anasema kwamba bwana Konde ni kinara kwenye kuimba hapa Bongo. Kwa mtu anasema bwana kwa kifua kile kweli ni tembo. Kwa mtu anasema bwana msanii wa mchongo. Kwa mtu anasema bwana wenzake wanatafutwa Hawajipeleki kujipendekeza. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka comment hiyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kipini kwenye pua da. Okay, huyu amekuja kuzungumzia issue ya Harmonize kuweka kutoboa pua, yani kaweka kipini puani. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake hapa, amesema kwamba bwana hadi waseme bwana. Okay, kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa amecomment, huyu anaitwa Kevin Silva, anasema kwamba imekuwa ni historia kubwa sana na haijawahi tokea kwa mama kutokea kwenye album kubwa ya msanii hapa Tanzania. Of course yeye amekuja kuzungumzia issue ya jambo ambalo Harmonize amelifanya siku ile pale Mlimani City baada ya kuonekana Mheshimiwa Rais kuhudhuria katika uzinduzi wa albamu yake. Ni kitu ambacho tumeshakizungumzia sana kwamba kwa kawaida hapa Tanzania huaga mara nyingi sana ni album zikiwaga zinazinduliwa za hawa wasanii, mgeni rasmi huwa wanakuwaga ni viongozi wengine kama vile labda mkuu wa mkoa au anakuwa Mheshimiwa Kikwete ambaye ni rais mstaafu. Umeona? Yaani hivi viongozi wengi tu wa serikali wanakuwa ndio wageni rasmi, lakini haijawahi kutokea hata mara moja katika historia nadhani labda ya nchi ya Tanzania kwamba msanii akatoa album alafu Mheshimiwa Rais wa nchi, yani currently president, awe ndiye mgeni rasmi katika hiyo event. Lakini Harmonize ndo amekuwa msanii pekee ambaye amefanikisha hilo swala. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria kwa kweli. Tunaweza kusema kwamba jamaa amevunja record kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea before. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na ni jambo zuri by the way, na pia vile vile imeonyesha kwa vijana wengine ambao wapo katika industry ya mziki kuona kwamba vitu vinawezekana na serikali pia inajali mziki, inasupport vijana wake ambao wanajishughulisha na kazi hiyo ya mziki, kwa kuona kwamba mziki pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia au vinachochea kwa asilimia kubwa sana kutangaza nchi ya Tanzania kimataifa zaidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo na pia vile vile tukumbuke tu kwamba Mheshimiwa Rais alisisitiza kitu kama hiki kwamba vijana hawa waache kusemana, washirikiane. Na kweli tunaona Harmonize na Rayvanny wakiwa na ushirikiano kama hivi, wanapiga story na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, tunakupa na wewe pia nafasi utuwekee maoni yako kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi huko mitandaoni. Tutakuwa tukisoma maoni yako, unaweza ukaweka hapo kwenye comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe. Make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.